Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Polisi nchini Irani katika mji mkuu wa Teherani wamekanusha kutumia silaha dhidi ya waandamanaji walioghadhibiwa na kudunguliwa kwa ndege ya Ukraine. Maafisa wa polisi walikuwa wamepata maagizo ya kuonesha kwamba wao imara, mkuu wa polisi amesema. Video zilizowekwa kwenye mitandao ya kijamii Jumapili zilirekodiwa kile kinachoonekana kama maafisa wakifyatua risasi pamoja na mwanamke aliyejeruhiwa akibebwa. Maandamano yalianza Jumatatu baada ya Iran kukubali kwamba ilirusha kombora kimakosa dhidi ya ndege ya abiria ya Ukraine na kuanguka karibu na Tehran. Watu wote 179 waliokuwa kwenye ndege hiyo, wengi wao wakiwa raia wa Irani na Kanada, walikufa. Siku tatu za kwanza baada ya kutokea kwa ajali, Iran ilikanusha kwamba vikosi vyake vimedungua ndege hiyo na kusema kwamba ilipata matatizo ya kiufundi. Hata hivyo, ilikubali kudungua ndege hiyo baada ya video kuonesha kombora likipiga ndege hiyo na kusababisha hasira kote nchini Iran. Awali raia wa Irani walikuwa wameungana kuomboleza kifo cha Jenerali Qasem Soleimani ambaye alikuwa wa pili mwenye madaraka makubwa nchini humo baada ya kushambuliwa na ndege ya Marekani isiyokuwa na rubani nchini Iraq. Taarifa za hivi karibuni zinaonyesha uwezekano wa kutokea kwa maandamano zaidi sawa na yaliyoshuhudiwa Novemba mwaka jana dhidi ya kupanda kwa bei ya mafuta. Makundi ya haki za binadamu yamesema mamia ya watu waliuawa. Maandamano yaliyotokea Jumapili yaliendelea hadi usiku wa manane huku watu wakiendelea kupandwa na ghadhabu dhidi ya serikali ya Iran na vikosi vya ulinzi vilivyodungua ndege ya Ukraine. Video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha waandamanaji wakipiga mateke na kuangusha bango kubwa la Soleimani. Kuna taarifa kwamba watu kadhaa walijeruhiwa wakati vikosi vya usalama vilipoingilia maandamano yaliyofanyika kwenye uwanja wa Azadi mjini Teherani, ambapo walikuwa wakipaza sauti na kusema kifo kwa dikteta, wakiashiria kiongozi mkuu wa kidini Ayatollah Ali Khamenei. Video moja iliyotumwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha jeshi la Basiji Resistance ambalo mara nyingi hutumiwa kukabiliana na ghasia lilivamia waandamanaji, kile kinachokisiwa kuwa milio ya risasi ilisikika. Video nyingine inamuonesha mwanamke aliyejeruhiwa akibebwa na watu waliokuwa wakisema kwa sauti ya juu kuwa amepigwa risasi ya mguu. Damu imeonekana ikitapakaa ardhini. Mtu aliyekuwa akiandamana ameiambia BBC kwamba walianza kuja na fimbo, wakaanza kuwapiga. Tulianza kupiga kelele tukisema maneno ya kuipinga serikali na wao wakaanza kuturushia risasi. Hata hivyo, licha ya madai yote hayo, mkuu wa jeshi Jenerali Hussein Rahimu amekanusha kwamba maafisa wao walitumia silaha kukabiliana na waandamanaji. Polisi walikabiliana na waandamanaji walipokuwa wamekusanyika kwa utulivu, amesema, kabla ya kutoa onyo kwamba wale wenye nia ya kusema maneno ya uongo watakabiliwa. Wakati huo huo, msemaji wa serikali ya Irani Ali Rabiei alitupia kejeli kile alichokiita machozi ya mamba wakati anazungumzia hatua ya Rais Trump kuunga mkono waandamanaji. Maandamano yalianza tena Jumatatu mchana nje ya vyuo vikuu vya Teherani na mji wa Isfahan. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Vadym Prystaiko ameiambia BBC kuwa rais wa Irani Hassan Rouhani alikuwa ameiahidi serikali ya Ukraine kwamba kila aliyehusika atakabiliwa na mkono wa sheria katika mazungumzo kwa njia ya simu. Bwana Prystaiko aliongeza kuwa nchi tano ambazo raia wake walikuwa kwenye ndege hiyo, Ukraine, Canada, Sweden, Ujerumani na Uingereza, itakutana London Alhamisi hii kujadili kuhusu hatua ya kisheria itakayochukuliwa. Amesema nchi zinazoomboleza zitashirikiana kama nchi binafsi na kwa pamoja kuhakikisha wote waliohusika na ajali hiyo wanachukuliwa hatua za kisheria na vile familia za walioathirika zinaweza kufidiwa. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau pia amewaambia watu waliokusanyika katika ibada maalum ya raia 57 wa Canada kwamba nchi hiyo itahakikisha haki imetendeka. Hata hivyo, serikali ya Iran imekanusha madai ya kuwa imekuwa ikijaribu kuficha ukweli. Ndege ya Ukraine aina ya Boeing 737 iliyokuwa na abiria zaidi ya 170 ilianguka Irani, kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo. Ndege namba PS 752 inayomilikiwa na shirika la kimataifa la ndege la Ukraine ilianguka muda mfupi baada ya kuanza safari katika uwanja wa ndege wa Imam Khomeini mjini Tehran. Awali ubalozi wa Tehran ulisema kuwa injini ya ndege iliharibika na hakuna uhusiano wowote wa kigaidi, na pia alisema kuwa haitakabidhi kisanduku cha kunakilia safari ya ndege ama black box ya ndege ya Ukraine iliyopata ajali na kuua watu 176 kwa kiwanda kilichotengeneza ndege hiyo au kwa Marekani.
Ajali hiyo imetokea wakati ambapo kuna mvutano mkubwa kati ya Marekani na Irani, muda mfupi baada ya Irani kushambulia kwa makombora kambi mbili za kijeshi za Marekani zilizopo Iraq. Hizi ni update kutokea Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba.